Hii ni tamthilia ya kipekee sana nchini Tanzania ambayo imeigizwa na KP pamoja na Zebuu, inaitwa Binti Nguva. Nimekusogezea hii hapa na huu ni uchambuzi wa kina kuhusiana na tamthilia hii hapa. Kama ulikuwa bado haujaitazama tamthilia hii hapa au umekwisha kuitazama tayari, sasa huu ni uchambuzi ambao nimekusogezea wewe na kukuletea kokote kule uliko. Basi jiandae hapo kwa sababu maoni yako yatafuata baadaye. Ebana, KP na Zebuu wameachia filamu kali sana ya Kitanzania ambayo inaitwa Binti Nguva. Yaani hii tamthilia ni tamthilia nzuri zaidi na ni tamthilia ambayo inaelezea au inamtafsiri Nguva kutoka katika yule nguva baharini mpaka kumpata nguva wa polini, unaona bwana, au nchi kavu. Katika siku isiyotegemewa kabisa ama wasaha usiotegemewa kabisa, KP na Zebuu wamekuja na huu ubunifu ambao kwa mara ya kwanza walipoachia kazi yao kama trailer iliweza kupata watazamaji wengi sana na trailer hilo kuweza kuingia one on trending YouTube. Baada ya kuwa imeonyesha kufanya vizuri zaidi, kufanya makubwa zaidi katika malengo mapana ambayo yamekuwa yakifanywa na wataalamu ambao KP na Zebuu imeleta taswira mpya kabisa na kuona kama ameweza kufanya tamthilia hii hapa nzuri ambayo inamwelezea Binti Nguva katika uwezo na katika weledi ambao yuko nao. Hii imekuwa ni tafsiri pana kabisa kwa wale ambao wanafuatilia tamthilia nyingi sana za hapa nchini Tanzania. Na kikubwa zaidi, tamthilia hii hapa ya Binti Nguva imepokelewa zaidi na watu wengi sana kutoka katika maeneo tofauti tofauti ya East Africa. Tunaweza kusema kwamba ubunifu ambao ameweza kuleta KP na Zebuu, ubunifu ambao ameweza kuleta kwa watazamaji wake ni ubunifu ambao umekuwa na mashiko kabisa, kwa sababu ukitazama walikuwa wamezoeleka kutengeneza zile tamthilia ambazo zinakuwa na vichekesho sana, ambapo wamezoea kujiigiza, wamejivaa kibabubabu. Kuna yule mtoto ambaye mtoto wao anaigiza comedy sana. Sasa tulipo hii hapa tunaona wamekuja kivingine, na huu ukubwa ambao tunaouona wameuonesha ni katika hali ya kuonesha ni kwa namna gani wataweza kumaintain masoko yote, kwa sababu masoko yote hayo yanahitaji watu ambao wanafanya vitu kama hivyo ambavyo vinavyofanyika, na kwa kitu kikubwa zaidi na kitu kizuri zaidi, hata hawa nao wamekuwa wakifanya hivyo. Ubunifu mkubwa ambao umeendelea kutendeka katika upana wake, imekuwa ni tafsiri pana kweli kweli kwa kila mmoja ambaye amekuwa akitazama, amekuwa akisikiliza vile ambavyo watu hawa wanaleta ubunifu wa kipekee au wameleta ubunifu wa kipekee. Tukiangalia katika siku kadhaa zilizopita huko nyuma, tumeona watu wengi sana, wasanii wengi sana wamefanya ubunifu na kutuletea kazi zao, na kazi zimekuwa pendwa sana, kukubalika zaidi. Lakini hii tamthilia ya Binti Nguva ambayo imeigizwa na KP na Zebuu inaonyesha kuja na mabadiliko makubwa ambayo kwa kiasi kikubwa tunaona uwezekano mkubwa zaidi katika mabadiliko ambayo yamefanywa ili kuendeleza kitu hiki kizuri ambacho kimeletwa na hawa waigizaji ambao wanafanya vizuri sana kwa hivi sasa. Kwa ukubwa na kwa upekee tunaweza kusema kwamba na hii tamthilia ikiendelea kupostiwa mara kadhaa katika mtandao wa YouTube, huenda nayo pia ikapata nguvu katika platform ya YouTube na kuweza kuaminika zaidi kwa wadau ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi game ya Bongo Movie nchini Tanzania, na katika ukubwa ambao umeendelea kufanyika. Hii imetafsirika kuwa hakuna kitu ambacho anakifanya msanii kikakosa creativity. Creativity ambayo wameifanya hawa watu wawili KP na Zebuu kutuletea binti wa Nguva ambaye anapatikana porini. Huu umekuwa ni ubunifu kweli kweli, na hii imekuwa ni habari njema kwa wadau wote ambao wamekuwa wakifuatilia kazi hii. Sasa unaweza nawe ukatoa maoni yako kupitia Hiki ambacho umeweza kukisikia, je, unadhani kwamba tamthilia hii itaingia katika viwango vya kutazamwa zaidi kama jinsi tulivyoona na kutazama tamthilia zingine ambapo ziliweza kuingia na kufanya vizuri zaidi katika ukubwa kwenye jamii, kuweza kuwafikia kwa ukubwa? Unaweza ukatoa maoni yako pia, dondosha maoni yako, ni kitu vyema na ni kitu bora zaidi maoni yako. E bana, mimi nikushukuru sana kwa your time, hadi wakati mwingine tena. Kama bado hujasubscribe, fanya subscribe chini ya video hii hapa kuna neno limeandikwa subscribe. Ukilibonyeza utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao mtakao mkitani on notification mkipata taarifa zetu kila wakati ambao tutakuwa tunapandisha gazeti na kuwa wa kwanza kuweza kuona. Sasa hebu tazama kile ambacho alichokifurahia KP na Zebuu hapa. Tazama hii.
Guys, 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 I can't believe. Sijui nilie, sijui nishangilie. Nimeachia kazi usiku, sio kazi, ni trailer inaitwa Binti Nguva. Naamka asubuhi nakuta ipo namba 1 on trending katika YouTube, namba 1 on trending YouTube nzima. Hii hapa Binti Nguva trailer. Imagine hiyo ni trailer tu imekuwa namba 1 on trending. Yetu tukiachia episode. Ah, say. Sasa guys, nataka mkomenti hapa, tuachie lini? Tuachie lini episode ya kwanza? Maanake ziko full, zipo karibia episode 20. Tuachie lini Binti Nguva? Nenda kaangalie trailer, ipo namba 1 on trending.